Popote pale ulipo, tunakukaribisha katika kipindi kizuri cha maombi ya alfajiri, kipindi kinachojulikana kwa jina la Amka na Rehobothi. Karibu ungane pamoja nasi katika kumwomba Bwana na kuiweka wakfu siku yetu mikononi mwa Bwana. Popote pale ulipo, unatusikiliza kupitia Rehobothi Online Radio na unatusikiliza kupitia YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo. Karibu sana. Jiweke wakfu mbele za Bwana kwa damu ya Yesu. Usitegemee akili yako, tusitegemee akili zetu kuenenda katika siku ambayo Bwana ametupa. Bwana anaijua hii siku na wewe huwezi kuijua, lakini tunapomtegemea Bwana, Mungu anatuwezesha. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayestahili kuabudiwa. Watoto wako wanawake kwa wanaume, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo. Tumekuja kuutafuta uso wako. Tumetambua kwamba nguvu zetu ni chache, uwezo wetu ni mdogo sana kukabiliana na siku ambayo umetupa, kukabiliana na vita ambayo adui anainua mbele zetu. Tumekuja kwako Bwana kukuabudu, tunakukabidhi masaa ya mwanzo kabisa wa siku mikononi mwako e Bwana. Tumechagua Bwana kukutegemea wewe. Tumechagua kukuabudu wewe. Tumechagua kukutafuta wewe. Tumechagua e Bwana kukaa pamoja nawe. Asante Bwana kwa ajili ya siku mpya ulioifanya. Siku ni umeifanya nasi tunafurahi na kukushangilia Jehova. Asante kwa ajili ya watoto wako walioko mahali na mahali, wanaume kwa wanawake, ambao Bwana umeweka uhimizo wa kutafuta uso wako. Mungu wetu tunakutukuza, tunakubariki. Asante kwa kutulinda na kutuepusha na hatari zote za usiku uliopita. Asante kwa kutupa e Bwana usingizi uliokuwa bora na kutuamsha asubuhi. Yamkini wako ambao hawakupata usingizi mzuri e Bwana, lakini umewapa tena neema ya kuiona siku mpya. Tunakushukuru, maana umesema tukushukuru e Bwana kwa kila jambo. Yamkini wengine wamepita kwenye changamoto, kwenye sintofahamu, lakini Bwana asubuhi ya leo umewaleta katika madhabahu yako. Tunakushukuru. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu. Wako waliopita kwenye magonjwa, wako waliopita kwenye misiba, wako waliopita kwenye hasara, wako ambao wamepita kwenye maumivu, kwenye kukataliwa, lakini Bwana wewe unabaki kuwa Mungu, na tumekuja mbele zako kukushukuru. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante, maana fadhili zako e Bwana ni za milele. Tumekuja kusema asante, maana uaminifu wako ni ngao na kigao. Tumekuja kusema asante kwa kuwa Bwana katika yote wewe uko pamoja nasi. Rabo shaka ya maseka. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa uweza wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa uzima uliotupa Jehova. Asante kwa kutukirimia mema kila siku itwapo leo. Baba tunakutukuza. Baba tunakuinua. Baba tunakushukuru. Baba tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema. Tunasema asante kwa neema ya wokovu uliotupa pale msalabani. Kama isingalikuwa neema hiyo Bwana, tusingalikuwa hivi tulivyo Jehova. Tungeenda kwa nani? Tumekuja mbele zako kusema asante. Tumekuja mbele zako kukushukuru. Tumekuja mbele zako kusema asante. Cheki baba yule, mama yule, kijana yule amekuja kukushukuru. Rabosi kayandarabosi rikandaraboshe kenderebosi orianderebobose kerebobose rikandaraboboshe teriandorobobose. Tumekuja kusema asante Jehova. Si kwamba sisi ni wema kuliko hao uliowaita, si kwamba sisi tunastahili Bwana kuliko nchi nyingine wanazopita kwenye vita, wanazopita kwenye migogoro, Lakini Tanzania umeendelea kutufunika kwa wingu lako. Tumekuja kusema asante Jehova. Tumekuja kusema asante kwa amani ambayo umeendelea kutufunika nayo. Rabobose kederebosa. Asante Jehova, asante, asante. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Wewe ni Mungu usiyefananishwa na kitu chochote. Wewe ni Mungu usiyelinganishwa na kitu chochote. Tunakushukuru. Tunakushukuru. Tunaungana na mwimba Zaburi ya 138 mstari wa kwanza na wa pili. Nitakushukuru Mungu wangu nikilikabili hekalu lako takatifu, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Tunapojitazama watoto wako wa Tanzania, e Bwana, tunaona ukiikuza ahadi yako kuliko jina lako. Tunaona ukitufunika, ukuangalia uovu wetu, ukuangalia mabaya tunayotenda. Umeendelea kutuatamia. Nasi tunasema asante. Tunasema asante Jehova. Tunasema asante Mungu wetu. Asante Jehova kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania. Asante kwa ajili ya sekta mbalimbali, asante kwa ajili ya viongozi, asante kwa ajili ya mihimili ya dola, raboboshekenderebosa. Asante kwa ajili ya bunge, asante kwa ajili ya mahakama, asante kwa ajili e Bwana ya serikali. Asante kwa ajili ya Watanzania. Tunakushukuru. Tunanyenyekea chini ya kiti chako cha rehema. Tunaomba utusamee dhambi zetu e Bwana. Pendwa mtu wa Mungu, mimina moyo wako mbele za Bwana, omba toba. Biblia inasema kwenye Isaya 1:18, haya njooni tusemezane. Haya njooni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zijapokuwa nyekundu kama dhambi, Mungu anasema kwamba atatusafisha na atatung'arisha, tutakuwa kama theluji na kama sufu. Nenda mbele za Bwana, usijihesabie haki, tusijihesabie haki. Hebu tumia damu ya Yesu kuomba toba. Yesu anasema kwenye Mathayo 26:28, na hii ni damu yangu imwagikayo, na hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu kuomba rehema. Mandorobosika ya masekerebosi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tuko mbele zako, tunaomba rehema. Tunaomba utusamee watoto wako, wanaume kwa wanawake. Tumekutenda dhambi Mungu wetu. Tumeenda kinyume na shauri lako, tumeenda kinyume na sheria yako, tumeenda kinyume na maagizo yako Jehova. Ulipotutaka tuende kulia, sisi tukaenda kushoto. Ulipotaka tugeuke, sisi tukaenda njia zetu. Hatujakutii kwa kiwango cha kuaminiwa wewe Bwana. Hatujakutii kwa viwango unavyovitaka Jehova. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Kila siku tumekuja mbele zako yamkini kwa malalamiko, lakini hatukujua kwamba sisi ndio tumekuwa tatizo, sisi ndio hatujafuata sheria yako. Turehemu, tutakase Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajiweka mbele zako e Bwana. Chunguza mioyo yetu, kama Daudi alivyosema, uchunguze moyo wangu uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Baba, asubuhi ya leo katika jina la Yesu tunairuhusu damu ya Yesu ipite katika mioyo yetu ikatuchunguze. Chunguza mioyo yetu Bwana, chunguza mioyo yetu Bwana, uone kama iko njia iletayo majuto mbele zako. Tunapoiendea siku hii e Bwana, hatutamani tuende na makando kando ya jana, hatutamani tuende na sintofahamu za juzi, hatutamani tuende na mauchungu, hatutamani tuende na visasi. Tunaomba utuchunguze, damu yako ipite igange mioyo iliyovunjika, damu yako ipite igange mioyo iliyoumizwa, damu yako ipite iachilie uponyaji kwenye hiyo mioyo kwa damu ya Yesu Kristo. Raba shentererebosa oria maseterebobosika. Wako waliojeruhika Bwana kutokana na magonjwa waliougua kwa muda mrefu, pita na uponyaji, pita na uponyaji, pita na uponyaji katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Wako walioumizwa mioyo yao kwenye mahusiano yao, kwenye ndoa zao, Wengine ni vijana wameachwa na marafiki zao, wachumba zao. Bwana, pita ganga hiyo mioyo asubuhi ya leo. Pita, pita, pita. Umesema moyo uliochangamka ni dawa, lakini ziko nafsi nyingi zilizoinama asubuhi ya leo. Pita na uponyaji wako Jehova, pita na uponyaji wako El Shaddai. Rikarabashetererebosha rindirimandorobobosekerebobosa. Pita ganga hiyo mioyo iliyojeruhika. Pita, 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 pita Jehova. Wako waliojeruhiwa makazini kwao, Baba, usimwache hata mmoja, usimwache hata mmoja, usimwache hata mmoja Bwana. Mwingine amekata tamaa ya kwenda kazini, ikifika asubuhi anasema siku imefika tena, amekata tamaa na hiyo kazi. Pita kwenye moyo wake, ponya majeraha ya ndani, ponya Jehova, ponya kwa uweza wako, ponya kwa nguvu zako, maana umesema umekuja kuwaganga waliovunjika moyo, umekuja Bwana kuwaponya majeruhi. Karabosheketaya mandorobosiki rimandorobosika, wako walioumizwa kwenye ndoa zao, pita Jehova, ganga mioyo yao, ganga mioyo yao, ganga mioyo yao asubuhi ya leo. Wasiamke na sintofahamu, wasiamke na majuto, wakuone ya kwamba wewe Bwana unawatoa utukufu hata utukufu, unawainua nguvu hata nguvu, unapeleka imani hata imani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza. Hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa. Asubuhi ya leo tumekuja mbele zako, kwani kwako kuna maneno ya uzima, kwako kuna faraja, kwako kuna nguvu, kwako kuna kuwezeshwa. Tumekuja kukutazama wewe. Asante Jehova kwa kuwa uko katikati yetu. Asante kwa kuwa hutamwacha hata mmoja anayekutafuta. Asante Jehova. Bubujika daima, Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako, kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima. Mwambie Bwana abubujike katika moyo wako. Mwambie Bwana awe bubujiko lako. Mwambie Bwana abubujike katika moyo wako. Yamkini umewategemea wanadamu kwa muda mwingi, lakini wakakudisappoint. Yamkini umewategemea wanadamu, lakini ukaishia kuumizwa. Sikia mtu wa Mungu, yuko Mungu ambaye hajawahi kumuumiza mtu. Yuko Mungu ambaye anaweza kukuponya moyo wako. Yuko Mungu ambaye anaweza kukukumbatia kama kuku anavyokumbatia vifaranga vyake kwenye mbawa zake. Ndiye Mungu tunayemwabudu, ndiye Mungu tunayemwamini. Haijalishi umekatishwa tamaa kiasi gani, haijalishi umeumizwa kiasi gani, lakini sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Mungu anasema mimi ndimi Mungu nikuponyaye. Anasema Daudi, nikamlilia Bwana katika shida yangu, Bwana akanisikia akaniponya na hofu zangu zote. Sijui unapitia kwenye hofu ya aina gani, sijui unapitia kwenye sintofahamu ya aina gani. Yamkini umeambiwa na daktari ya kwamba ugonjwa utakukosti, ugonjwa utakuondoa. Sikia neno la Bwana.
Yuko Mungu anayeweza kuponya. Yuko Mungu anayeweza kukurejeshea afya yako. Wengine mmepoteza mali zenu, wengine mmepoteza biashara yenu. Umefika mahali unaona sintofahamu kila mahali, unaona madeni, unaona kama vile dunia imekutapika. Sikia, yuko Mungu anayeweza kukuinua tena. Yuko Mungu anayeweza kukuinua tena. Haiwi ndio mpaka Bwana amesema ndio. Haiwi hapana mpaka Bwana amesema hapana. Sikia mtu wa Mungu, ndio ya Bwana ni ndio. Yuko Mungu ambaye anaweza kufanya. Yuko Mungu ambaye alimrescue yule mjane ambaye watoto wake walitaka kuuzwa. Oh, yule mjane alipewa maarifa na Mungu kupitia mtumishi wake Mungu Elisha. Akamwambia kajifungie chumba cha ndani ukajaze mafuta kwenye chupa. Sikia mtu wa Mungu, haiwi hapana mpaka Bwana amesema hapana. Usikate tamaa. Asubuhi ya leo nimekuja kukwambia kwamba ruhusu moyo wako umpokee Bwana. Ruhusu moyo wako uingize kitu cha Bwana, maana Bwana ana neno jema juu yako. Rama shata ya maseketai. Encourage yourself. Encourage yourself. My dear, encourage yourself. Encourage yourself in the Lord. Rikarabashata ya masakataya. Ayubu anasema wajapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Robosha karamasekerebobosi. Ni asubuhi. Gonga kifua chako, sema nitainuka tena. Ninainuka tena. Kwenye afya yangu nitainuka tena. Nitaenda kutoa shuhuda mbele za watu. Sema nitainuka tena. Ndoa yangu itainuka tena. Watoto wangu watainuka tena. Biashara yangu itainuka tena. Kwenye elimu nitainuka tena. Kibali changu kitarudi tena. Rabababa shetererebosha. Rikarabobo shekendarababas. Rikandarababa shata ya maseketaya. Rapopopo sikirikaya mandarababasa. We have chosen to trust the Lord. We have chosen to trust the Lord. We have chosen to trust the Lord. Rapa sheketaya, ropo seketaya, rika ramandere bobosha. It is not by might, it is not by power, it is through the power of the Holy Ghost. Rikiki mandora bosha taya ndora maseketaya. Ni nani mlima mkubwa? Ni nani mlima mkubwa? Ni nani mlima mkubwa? With the Lord we can conquer everything. Rapa sakataya. Tukiwa na Bwana tunaweza. Tukiwa na Bwana tunashinda. Alimwambia Zekaria, mwambie Zerubabeli, ni nani mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa tambarare. Akamwambia, mwambie Zerubabeli mtumishi wangu, mikono yako imeweka msingi huu, ndio hiyo mikono itaenda kutimiliza. Sikia mtu wa Mungu, asubuhi ya leo nimekuja kukwambia kwamba hicho alichoanzisha Bwana ndani yako anaenda kukitimiliza. Encourage yourself in the Lord. Kandaraboshaka rika kamanderebosa. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena. Ujapodharauliwa Bwana hajakudharau. Wajapokukatia tamaa Bwana hajakukatia tamaa. Wajapokung'ong'a Bwana hajakung'ong'a. Bwana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo na wenye kulemewa na dhambi, nami nitawapumzisha. Yesu anasema jitieni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi na laini. Sandarabasheketaya. Yamkini ulimwengu umekukatia tamaa. Yamkini dunia imekukatia tamaa. Yamkini marafiki wamekutenga. Oh, ninataka nikwambie neno. Bwana hajakutenga. Bwana yuko pamoja nawe mama. Bwana yuko pamoja nawe kaka. Usijikatie tamaa. Wengine mmefika mahali mnataka kujiua. Sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Bado kuna kazi Mungu anataka ufanye. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karabasheketai. Encourage yourself in the Lord. Jitie nguvu kwa Bwana. Jitie nguvu kwa Bwana. You are not the first one. You are not the first one to be disappointed by the earth. You are not the first one to be disappointed by the people. Sikia mtu wa Mungu. Daudi alipotoka kupigana na Siklagi, alipofika kwenye mji wake walikuta wametekwa na maadui zao.
Wale ndugu waliopigana na Daudi, waliomsaidia Daudi katika vita, wakamtenga, wakamwambia Daudi, sikia, wewe ndio uliyetufanya tukaenda kupigana. Ona wake zetu wametekwa, mali zetu zimechukuliwa. Neno linaniambia Daudi alibaki mwenyewe, hana mtu anayempa sapoti. Karabashi. Biblia inasema Daudi alijitia nguvu kwa Bwana, akaenda madhabahuni, akamwambia kuhani Abiathari, ninaomba hiyo naivera. Alipopewa ile naivera, akamwambia Bwana, je, niwapandie maadui zangu au nisiwapandie? Mungu akamwambia wapandie, maana utawapata. Daudi akaenda akajitia nguvu kwa Bwana, akaenda kupigana tena. Wakarejeshewa wake zao, wakarejeshewa watoto wao, wakarejeshewa mali zao. Sikia mtu wa Mungu, jitie nguvu kwa Bwana. Kuna saa unapita kwenye dunia ambayo no one will encourage you. Hakuna atakayekushauri, hakuna atakayekusikia, hakuna atakayeelewa maumivu yako, hakuna ataelewa uchungu wako. Encourage yourself in the Lord. Nasema na mtu mmoja aliyekata tamaa. Nasema na mtu mmoja ambaye anapita kwenye sintofahamu. Nasema na mtu mmoja aliyetafuta kazi kwa muda mrefu. Oh, nasema na mtu mmoja aliyedharauliwa kwenye ndoa yake. Nasema na mtu mmoja aliyepoteza biashara zake. Nasema na mtu mmoja anayepita kwenye sintofahamu. Encourage yourself. Jitie nguvu kwa Bwana. Jitie nguvu kwa Bwana. Jitie nguvu kwa Bwana. Kila jambo lina majira yake. Kila jambo lina kusudi chini ya Mungu, ya mbingu. Hata hapo unapopita Bwana anaona. Hata hapo unapopita mkono wa Bwana hujakuacha. Ndio maana bado unapumua. Ndio maana bado una nguvu. Rika basheketaya. Encourage yourself in the Lord. Acha kusikia sauti za dunia hii. Sikiza sauti ya Bwana. Dunia ina maneno, lakini Bwana ana neno. Bwana amesema sitakuacha kamwe. Kamata hilo neno, tembea nalo. Bwana anasema ujapopita katika maji mengi hata kugarikisha. Mwambie Bwana sawa sawa na neno lako katika Isaya 43, sasa hivi napita kwenye maji mengi, hayatanigarikisha, hayatanigarikisha, hayatanigarikisha. Sema, sema na moyo wako mtu wa Mungu asubuhi ya leo. Kandirikaya maseketaya. Kori mashetererebosa. Rikayando robobo shataya. Mandirikanda rababa seketaya. Mpe nguvu kila anayekutafuta e Bwana. Ndio umesema haya, njoni. Mwenye kiu aje anywe. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Ipite kwa wale waliokata tamaa. Ipite kwa wale wanaoumia, wale wazazi wanaombea watoto wao. Acha nguvu ya Bwana ikufunike. Acha nguvu ya Bwana ikufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramashata ya maseketaya. Koria masheterebusika. Rikarabasekerebusika. Yes, you are the most faithful God. Yes. Wewe ni wa kuaminiwa. Wewe ni wa kutumainiwa. Wewe ni wa kutegemewa. Hatuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Jehova Nisi, Mungu unayetupigania. Jehova Jire, Mungu unayetupatia mahitaji yetu. Jehova Shalom, Mungu unayetupa amani. Elishadai, Mungu unayetutosheleza. Eligibo, Mungu mwenye nguvu, tunakutukuza. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. We give you glory. We honor your name. We worship you, Lord Jesus. We exalt your name. There is no one like you, Lord Jesus. Thank you for this wonderful morning. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, Tunakushukuru. Asante kwa ajili ya maombi uliotupa neema kuyaomba. Asante kwa ajili ya nafsi ulizoziinua tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya mioyo ulioiganga, e Bwana. Asante kwa ajili ya tumaini ulioliinua tena juu ya watu wako. Asante kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu ulioiachilia ndani yetu. Sasa tunapokwenda kujifunza neno lako la uzima, ninaomba Roho yako Mtakatifu akatufundishe. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, naomba utufundishe. Roho Mtakatifu uliye mwombezi, ukatuombee kwa Baba. Roho Mtakatifu uliye msaidizi, ukatusaidie udhaifu wetu. Saidie mtoto wako na mtumishi wako. Weka neno lako katika kinywa changu, e Bwana. Kanisaidie kuisema ile injili katika kweli yote, katika hekima yote. Dalili za ishara na nguvu ikambatane na neno lako. Ninaomba lile neno lako unaloliachilia asubuhi ya leo likabadilishe maisha ya mtu mmoja, e Bwana. Akatoke katika giza akaende katika nuru. Ukamtoe mmoja katika giza ukamlete katika wito uliomwitia, e Bwana. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Somo ambalo lina kichwa kinachosema vita ya kuongezeka. Vita ya kuongezeka. Na tumekuwa tunaongozwa na neno kutoka Waebrania 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaongozwa na Mwanzo 1:26-28 ambako Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa mtu wa Mungu, tuliangalia ya kwamba ukiangalia haya maneno tuliyosoma, ili neno la Mungu tuliosoma kutoka Waebrania na Mwanzo, tulijifunza kwa habari ya kwamba Mungu alipotuumba ni mpango wa Mungu watu wake waongezeke. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26-28 Mungu alipodhamiria kumuumba mwanadamu, anasema huyu mwanadamu ninamuumba ili akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Lakini kwenye ule Mwanzo 1:28 Biblia inasema Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo primary focus ya Mungu ni mwanadamu kumiliki na kutawala, having dominion. In order to have dominion, you must increase. Hallelujah. Ni lazima uongezeke. Ni lazima uongezeke katika nguvu, uongezeke katika kumiliki, uongezeke kila kitu. Nikakutolea mfano wa mtoto anapotungishwa mimba, atakuwa mpaka anakuja anazaliwa, anaanza kutembea mpaka anakuwa mtu mzima, anaenda anazeeka. Mungu amedesign maisha in a way ya kwamba watu wanatakiwa kuongezeka. Kwa hiyo tuliangalia jana ya kwamba ili kuongezeka lazima upigane vita. Lazima upigane na vita. Na jana tuliweza kuangalia kwamba kitu kimojawapo, ukisoma ile Waebrania 12, kuna kitu amesema kwa habari ya ustahimilivu. Nikakwambia ustahimilivu ni hali ya kustahimili katika mchakato bila kukata tamaa. Saburi, sorry. Alisema mkipigana huku kwa njia ya saburi. Nikasema saburi Ni hali ya kustahimili mchakato bila kukata tamaa na kuacha kile unachokifanya. Leo natamani hapa tuendelee kidogo. Toka enzi za Adam na Eva. Toka enzi za Adam na Eva kulikuwa na vita katika kuongezeka. Kuna mtu anakuambia, mtumishi, napitia vita kali sana, napigwa vita kila mahali hadi nimekata tamaa. Sikia mtu wa Mungu, wewe sio wa kwanza kupigwa vita. Wewe sio wa kwanza kupitia hayo unayoyapitia. Haleluya. Vita ilianza pale Eden. Unasema Lydia, unasema nini? Mungu alipoambia na tufanye mtu kwa mfano wetu, wakamiliki kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakamiliki na kutawala. Ni kwamba Mungu alimtengeneza mwanadamu na kumweka kwenye hii dunia kama mwakilishi wake. Kuna mtu hajaelewa. Ni hivi, Biblia inasema mbingu ni mbingu za Mungu kwenye Zaburi. Afu anasema dunia amewapa wanadamu. Maana yake ni nini? Mungu yeye anamiliki mbingu, dunia ni mali yake, lakini kwa kipindi anawapa wanadamu ili wamrepresent, wamwakilishe. Ndio maana anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakamiliki na kutawala. Hakusema wabaki hapa mbinguni waendelee kuzunguka zunguka. Anasema waende duniani wakamiliki vinavyoruka angani, wamiliki vinavyotambaa ardhini, wamiliki vinavyopita baharini. Kwa hiyo the moment tu alipowaumba, tunakutana na vita ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo 3. Vita ya kuongezeka. Si wameshabarikiwa, zaeni mkaongezeke. Kabla hata hawajaanza kuzaa. Karaboshe ketaya. Nataka mtu mmoja upate hiki kitu ili utakapokuwa unapigana. Jana nilikwambia Mungu hataki watu walioko lele mama ati. Kuna mtu anafikiria akishaomba tu akae hapo. You need to fight, even to pray. It's a war. Hello. Hata kuomba ni vita. Ndio maana kuna maombi ya toba, kuna maombi ya vita, kuna maombi ya kutembea. Yote hiyo ni michakato ya vita. Kwa hiyo walipotamkiwa tu baraka, tukija kitabu cha Mwanzo 3 tunakutana na vita ya kuongezeka. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo 3:1 hadi 9, afu tutaruka tutaenda mstari ule wa 17. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 9, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakaokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mitini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Uko wapi? Mstari wa 17. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Pale juu kwenye mstari ule wa 16, kuanzia 15 tunaona adhabu ambayo alipewa nyoka, lakini kuna adhabu ambayo alipewa mwanamke. Na mwanamke anaambiwa utazaa kwa uchungu, tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Afu Mungu anamwambia nitaweka uadui, anamwambia shetani, nitaweka uadui kati yako na uzao wa mwanamke. Maana yake ni nini? Anasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na utaponda kisigino. Maana yake ni kwamba vita itakuwepo kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa shetani. Hawa ndugu kwenye Mwanzo 1 wametamkiwa baraka, lakini kwenye Mwanzo 3 mfumo umebadilika kutoka kwenye baraka kwenda kwenye laana. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliasi maagizo ya Bwana. Kilichofanya waasi maagizo ya Bwana ni nini? Vita ya kuongezeka. Kwenye Mwanzo 1:26 wameambiwa zaeni mkaongezeke. Bwana akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo the aim au kusudi la Mungu lilikuwa ni hawa watu waongezeke. Lakini shetani akawavamia pale bustanini, akaenda kwa hila. Paulo anasema nachelea msije mkadanganywa na yule nyoka. Tafuteni kujua utendaji kazi wa shetani. Anatenda kazi kutumia mawazo, anatenda kazi kutumia fikra. Anasema kama alivyomdanganya Eva pale bustanini, angalieni na ninyi asije akawadanganya. Kwa hiyo vita ya kwanza waliokutana nayo ilikuwa ni vita ya wao kuongezeka, iliyoletwa kwa mfumo wa mawazo. Halo. Anamwambia ati mmeambiwa msile. Haleluya. Vita ya kwanza ya kuongezeka pale Eden ilikuja kwa hawa ndugu kwa njia ya mfumo wa mawazo. Anaambia ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani. Alikuwa anataka kujua wanajua nini, wamepokea nini na wanaweza kufanya nini. Mwanamke akamwambia tuweza kula yote, lakini tunda moja tu tumeambiwa tusile. Na anamwambia ya kwamba tumeambiwa matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu. Anasema katika ule mstari wa 3, anasema ya kwamba lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sasa kuna kitu hapa nataka ukione. Mungu amemwambia mkila huo mti hakika mtakufa. Shetani anawaambia hamtakufa, hebu jaribuni kula. Hello, hamtakufa, jaribuni kula. Na kweli wakala wakajiona hawajafa. Sasa kuna kitu nataka ukione hapa, mtu wa Mungu. Kufa iliyokuwa inaongelewa hapa, kufa ya kwanza ni kufa ya kiroho. Vita ya kwanza ya kuongezeka utakaopigana nayo, hutapigana katika ulimwengu wa damu na nyama, utapigana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo walikuwa wanaambiwa kwa habari ya roho zao kuanza kutembea na roho ya mauti, ya kwamba maisha Mungu aliyokusudia ya kuongezeka yatastop, mtaanza kutembea kwenye laana. Karabaseketaya. Vita yote ya kuongezeka unaanza kupigana rohoni. The one who won the battle in spiritual realm is the one who conquer in physical realm. Nisemeje kwa Kiswahili?
Anayeshinda vita katika ulimwengu wa roho ndiye huyo anayeweza kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa mwili. Vita ya kwanza ilianzia rohoni, ya kwamba mauti mtakayokutana nayo hapa sio mauti tu ya kwamba mmekula tu ghafla mkaanguka mkafa mkazikwa. No, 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 no. Mnapokula mtakufa roho zenu. Kwa hiyo vile vitu vya kimungu havitaweza kufunction tena kwenu. Ile baraka ya kimungu haiwezi kusustain kwenye eneo ambalo tayari mauti imeshakuwa pronounced. Kwa hiyo sasa hivi badala ya baraka mnaanza kutembea na laana. Kwa hiyo Mungu akashuka akamwambia nyoka, umelaaniwa, kutakuwa na uadui kati ya wewe na uzao wa mwanamke. Eva naye akalaaniwa. Anasema utazaa kwa mchungu. Kumbe wanawake tulikuwa tunatakiwa tusizae kwa uchungu. Tulikuwa tunatakiwa tuongezeke tu, yani mswano, watoto wa mjini wanakuambia mswano. Yani ukienda leba pap umetoka. Lakini nowadays utachanwa, utapasuliwa, utafanywa hiki. Nini? Vita ya kuongezeka. Laana ikatamkwa badala ya baraka. Afu Adamu akaambiwa, sasa we Adam sikia. Ile ardhi iliyokuwa imeketishwa baraka, kuanzia sasa ardhi imebeba laana. Na ndio maana wanawashangaa wanakuambia mimi nimeokoka sina laana yoyote. Ukishaokoka cha kwanza anza kuneutralize laana iliyoko kwenye ardhi. Hello. Ungesema Yesu alipokuja alisema imekwisha. Imekwisha kwa yule anayeamini. Hata wana wa Israeli waliambiwa chinjeni kondoo, mle nyama yake, damu mpake kwenye mimo ya milango. Nina uhakika kuna wakaidi ambao hawakupaka na damu ambao haikuonekana kwenye mimo ya milango wa Israeli walipigwa kama wa Misri. Kwa hiyo hata tunapokuja kusema kwa habari ya laana inayotembea katika ardhi, usijifariji oh nimeokoka hiyo laana hizi kunipata. Hakikisha unaishughulikia kwanza. Tumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu iko pale msalabani. Usipoitumia bado utatembea na hiyo ardhi na laana yake iliyobeba na hutaona chochote. Akaambiwa miiba michongoma itakuzalia. Kumbuka Mwanzo 1:26-28, wamebarikiwa wakaongezeke. Sasa hivi wanaanza, wamepigana vita, wameshindwa vita, wakashuka chini. Badala ya kuongezeka wakaanza kudidimia. Badala ya kuongezeka wakaanza kudidimia. Watu wa Mungu, ili uongezeke ni lazima upigane vita na ushinde. Usiposhinda utaishia kwenye michongoma na miiba kama alivyoambiwa Adam. Ashukuriwe Yesu aliyeshuka kuja kutununua. Kupigana kwetu sasa hivi ni kurahisi kuliko zamani, kuliko kwenye Torati. Halo, ni kurahisi. Ili uongezeke. Nilikuwa naongelea kipengele cha kustahimili mchakato. Wengi wanashindwa kustahimili, wanaquit. Kwenye kustahimili ni pamoja na kufuata maagizo unaopewa na Bwana. Hawa ndugu walishindwa kufuata maagizo waliopewa na Bwana, shetani akawaangusha. Ili uongezeke lazima upigane, na wakati unaendelea kupigana, uvumilivu. Uvumilivu unatofautiana na saburi. Halo. Uvumilivu ni hali ya kuendelea kuwa king'ang'anizi bila kukata tamaa wala kulalamika. Lakini saburi tulisema ni hali ya kufuata. Sorry. Saburi tulisema ni mchakato, ni hali ya kustahimili mchakato bila kukata tamaa. Hiyo ni saburi. Endurance kwa Kiingereza wanaita. Lakini uvumilivu, patience, hii ni hali ya kuendelea na kitu. Unaendelea nacho hata kama unakutana na vita, hata kama unakutana na misukosuko, hata kama unakutana na sintofahamu, unaendelea. You keep on moving, you keep on pressing, you keep on pressing. Hukati tamaa, unaendelea tu kuwa king'ang'anizi. Kwa Kwenye saburi unastahimili mchakato bila kukata tamaa na kuacha unachokifanya. Lakini kwenye uvumilivu unakuwa king'ang'anizi bila kukata tamaa wala kulalamika. Hapa kwenye uvumilivu unaongeza kulalamika. Watu wanalalamika. Watu wanamlalamikia Mungu. Anapopita mahali pagumu, vita yote ya kuongezeka, nimesema lazima upigane. Lazima utakutana na wakorogation barabarani. Lazima utakutana na milima, utakutana na mabonde, utakutana na tambarare. Je, wakati huo unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai 1 mstari wa 9 hadi wa 11. Wakolosai 1 9 hadi 11 anasema, kwa sababu hiyo nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi. Kumbuka tulisoma kwa habari ya saburi. Mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Paulo anawaombea Wakolosai. Anawaambia tuliposikia namna ambavyo mnamwamini Mungu, mnamtegemea Mungu, na sisi huku kama watumishi wa Mungu na kama wazazi wenu wa kiroho hatuachi kuomba kwa ajili yenu. Jambo la kwanza tunaloomba ni mjazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima na ufahamu wa rohoni. Maana yake ni nini? Katika kuongezeka kokote ni lazima uwe na ufahamu wa lile jambo ambalo unatakiwa kuongezeka kwalo. Na ufahamu wa kwanza tunautafuta kwanza ni ufahamu wa kimungu. Kuna vitu havifundishwagi darasani ati. Kuna vitu havifundishwagi nyumbani. Kuna vitu ni Mungu anahitaji kukufundisha vya maisha haya. Anaambia mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Ya kwamba watakapokuwa tu wamejazwa maarifa na hekima na ufahamu wa rohoni, ni silaha mojawapo ya wao kuweza kupigana na kuweza kuongezeka. Then anawaambia ya kwamba mkimpendeza mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Then anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Ya kwamba nyewe Wakolosai mlipompokea Bwana mlimpokea kwa furaha. Kama ambavyo mtu wa Mungu ulipookoka uliokoka kwa furaha. Lakini baada ya muda ukaanza kukutana na majaribu, ukaanza kukutana na mambo magumu. Mwingine mpaka anasema nilipokuwa sijaokoka nilikuwa nafanikiwa, lakini nilipookoka. Sikia. Sio kwamba ulipookoka hautakiwi kufanikiwa, utatakiwa kufanikiwa, lakini kunakuwa na vita. Ulipokuwa kwa adui hana shida ya kupigana na wewe kwa sababu wewe tayari ni mali yake. Halo. Anahangaika nini kupigana na wewe na wakati tayari uko kwenye himaya yake? Lakini ulipotoka ukaokoka, ukaanza kumkiri Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakuna mmiliki ambaye anatakaga kupoteza vitu vyake kirahisi, atapigana na wewe. Kwa hiyo shetani anataka akurudishe kule, kwa atahakikisha amepigana na wewe. Ashukuriwe Mungu kwa sababu hata katika hizo vita Mungu anatupigania, anataka ushinde. Anawaambia mkiwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, huku mkimshukuru Bwana. Mara ngapi umepita, Mungu amekuonyesha unatakiwa kuongezeka, lakini ghafla vita ilipoanza, furaha yako ikaondoka. Umezeeka ghafla, umekata tamaa haraka, unasema mimi sijui nina balaa. Hauna balaa, mtu wa Mungu.
Uko kwenye vita ya kuongezeka. Na hiyo vita ya kuongezeka inahitaji mojawapo ya kitu inachokihitaji ni uvumilivu. Uvumilivu. Huwa nawaambia vijana, watu wanaoingia young couples, watu wanaoana, ndoa ambazo zina miaka 0 hadi 10, ndipo mahali ambapo ndoa nyingi zinavunjikaga. Zinavunjika kwa sababu gani? Watu hao wanaingia kwenye season, wameingia kwenye mfumo mpya wa maisha. Ulikuwa unaishi kwa babako, kwa mamako, ulikuwa unajitegemea mwenyewe. Leo unaanza kuishi na mtu ambaye amelelewa malezi yake huko miaka 20 au 30 iliyopita, na wewe umelelewa huko, mnaanza kuishi pamoja. Na katika kuishi pamoja pale kuna kuongezeka. Wakati tunaoana na mume wangu tulikuwa wawili tu. Sasa hivi tuna watoto, tuna familia inatuzunguka, na siku akiwa hawapo tunasikia huzuni. Watu wanapoana hawajui kwamba ile kitendo cha kuoana tu ni baraka. Na ndio maana wanaenda madhabahuni wanafanya agano na watumishi wa Mungu wanawatamkia baraka. Na watu wengi wanapoana ndipo mwanzo wa mafanikio yao huwa unapoanzia. Biblia inasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema. Waangalie wanaume wengi waliofanikiwa, wamefanikiwa baada ya wao kuoa. Wanaume sasa msinipige mawe. Wengi wamefanikiwa baada ya kuoa. Hata wamama. Sasa shetani huwa anakaa kwenye ile miaka ambayo ndio malango, miaka ya mwanzo kabisa. Atahakikisha ameondoa uvumilivu ndani yako. Kwa sababu mwenzio wewe ulikuwa umezoea labda mnakula mezani, umetulia, mwenzio anakula nyam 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 nyam, anakuwa anaongea huku chakula kinatoka kule, Hakuna mtu aliyemfundisha akamwambia ukila funga mdomo, ndio mume wako au ndio mke wako sasa. Mwingine anachukua dawa mswaki anaibinya huku juu huku hivi. Ndivyo alivyo, reckless. Hajui kupangilia vitu. Wakati tunaona na mume wangu, sasa hivi tumeshazoeana. We have 18 years tumezoeana. Yaani yeye ni mtu ambaye anapangilia mafaili yake, atayapanga vizuri, ataandika vizuri, ataweka pale. Lakini mimi kwa kweli hicho kipawa sina. Mimi nitakuta vitabu vyangu nimeweka hapo. Kwanza mwandiko wenyewe sina mwandiko mzuri. Kwa kuna saa alikuwa anakuja, sasa yeye Lydia, vitu vyako mbona umeviweka hivi? Yaani ninaona kama yani mimi naona kama kwangu ni kero, kwa hiyo ndio nilivyozoea. Sasa kuna watu vile vitu vidogo vidogo wanashindwa kuvumilia, wanaishia kwenye divorce. Sasa hizo wanaachana, unakuta wengine bado hawajawa na watoto, wengine wana watoto. Lakini sikia, shetani anapiga maongezeko. Kuna vita ya kuongezeka. Anajua hawa watoto wakilelewa na baba na mama hawa, hapa patatokea watumishi wa Mungu, hapa patakuwa na sijui na rais na wabunge, sijui kutakuwa na watu gani hapa, kutainuliwa generation ambayo itamtumikia Mungu kwa namna ya ajabu. Na hawa watoto kwa sababu watakuwa kwenye malezi ambayo ni sahihi, na wao wakija kuoa ndoa zao zitakuwa sahihi. Kwa hiyo shetani anahakikisha amewavuruga, amewavuruga, amewavuruga. Uvumilivu unaondoka. Mwenzio anakukosea, huwezi kusamehe, huwezi kujua this is the process, I'm in the process. Mtu hawezi kujua hicho. Kwa hiyo wanaishia kutukanana, wanaishia kuachana. Wanakuja kurealize kwamba wamefanya mistake, it's too late. Uvumilivu. Uvumilivu, mtu wa Mungu. Kuna mtu ananiambia, kuna mtu hapa anasema, nikiona ananitoboa kisu nivumilie. Kila kitu Mungu, mtegemee Mungu, mwambie Mungu, katika hili natembeaje, nipe hekima. Kafuatilie migogoro mingi tunayokutana nayo ni kwa sababu ya kukosa hekima. Mtu hawezi kuvumilia tu kunyamaza. Mwenzio yuko juu na we uko juu. Mwenzio ana hasira na wewe una hasira. Kama una hasira nenda kachukue maji kunywa kama mahali. Nishajifunza nikasema una hasira nitachukua maji saa nyingine nitayajaza mdomoni ili nisiongee. Hello. Control your temper.
Kuwa na uvumilivu. Ni wakati gani wa kuongea, ni wakati gani wa kunyamaza. Tunapokosa uvumilivu, tunapishana na neema ya kuongezeka. Mungu akitupa neema, kesho tutaangalia, tutaendelea kuangalia hapa kwenye ili kuongezeka lazima upigane vita. Tutaendelea kuangalia eneo la uvumilivu na tutaangalia mfano wa wana wa Israeli. Natamani tuende mbele za Bwana. Ni wapi umekata tamaa? Na Mungu alitupa, Roho Mtakatifu alituongoza vizuri kwenye yale maombi ya mwanzo, kuomba kwa habari ya mioyo iliyokufa, mioyo iliyojeruhiwa, mioyo iliyo na uchungu. Wapi umekata tamaa, mtu wa Mungu? Wapi umefika mahali ukaona huwezi kuvumilia tena? Yuko Bwana anayeweza. Yuko Bwana anayeweza kukurudisha kwenye mstari. Yuko Bwana anayeweza kustretch your muscles, akakupa tena uvumilivu, akakupa tena nguvu, akakupa tena saburi ndani yako. Ni huyo Mungu ambaye natamani tuende mbele zake, tumuombe akupe neema ndani yako ya kuweza kustahimili, ya kuweza kuvumilia. Kataa roho ya malalamiko. Watu walipolalamika walifunga baraka zao. Wako watu wengi wanalalamika. Sasa unamlalamikia nani, mtu wa Mungu? Kila siku jifunze hiki kitu, mtu wa Mungu. Kwenye changamoto unayokutana nayo, usiangalie walioisababisha, jiangalie kwanza wewe. To what extent have I contributed to this mess? Hello. Yaani kwenye jambo lolote unalokutana nalo kwenye maisha yako likakupelekea ugumu. Watu wengi huwa wanaangalia external factors, wanaangalia mambo ya nje. Lakini nasema hivi leo, jiwekee utaratibu wa kujiangalia wewe umesababishaje ufike hapo ulipofika. Yamkini sikuomba, yamkini sikuwa mvumilivu. Mungu alinifundisha vitu vya ajabu ambavyo naomba Mungu, namshukuru Mungu na naomba na bado najifunza. Hata kwenye ndoa nikipishana na mume, Mungu alinifundisha kitu kimoja: acha kumnyoshea kidole mume wako. Jiangalie wewe umecontribute vipi, umepelekea vipi kwenye kile kitu kilichotokea katikati yenu. Kwenye huduma kuna kitu kimetokea labda kibaya. Lydia, nimecontribute vipi? Yamkini siku take time kuomba, yamkini siku take time kutulia, yamkini siku take time kumwambia Mungu ninaomba hekima. Wengi tumekuwa tunanyosha vidole. Once you point fingers to a finger to another person, kuna vidole vinne vinarudi kwako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Mungu wetu, asante kwa kuendelea kusema nasi kwa habari ya vita ya kuongezeka. Tumetambua kwamba katika kila maongezeko au katika kila unapokusudia watu waongezeke, adui naye huinua vita ili kuhakikisha amewanyamazisha na kuwarudisha nyuma wasiongezeke. Wengi tumekata tamaa, wengi tumekosa saburi, wengi tumekosa uvumilivu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Ninaomba roho ya uvumilivu iachiliwe kwa huyo baba, huyo mama, huyo kaka, huyo dada. Wengine kwa kukosa uvumilivu wamejiingiza kwenye rushwa, wengine wamejiingiza kwenye ubadhirifu, wengine wamejiingiza kwenye mambo ya ajabu. Baba, tunaomba roho ya uvumilivu. Lakini pia tunaomba saburi, roho ya saburi. Ile neema ya kuweza kustahimili bila kukata tamaa. Msaidie kila mmoja wetu asubuhi ya leo anayeutafuta uso wako, e Bwana. Roho ya uvumilivu, roho ya saburi. Achilia pia hekima ndani yetu. Maana katika vita hivi, e Bwana, pasipo hekima adui atatuangusha. Lakini tunakutegemea we Mungu ambaye ni mwenye hekima kuliko wanadamu, ukatupe hekima ya kimungu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki Jehova. Namsogeza kila mmoja uliyempa neema ya kusikiliza na kuangalia kipindi hiki. Naomba ukambariki e Bwana. Ninaomba hata kwa ajili ya sadaka zitakazoachiliwa asubuhi ya leo. Bariki kila mmoja ambaye Bwana umemgusa kuachilia sadaka katika madhabahu hii kwa ajili ya utumishi uliotupa. Bariki e Bwana. Katika jina la Yesu Naitamkia baraka siku hii popote watoto wako wanapokwenda, popote tunapokwenda, tunabariki siku kwa jina la Yesu na tunaiweka wakfu kwa damu ya Yesu. Sante Mungu wetu kwa kuwa ni Mungu unayetusikia na ni Mungu unayetuwazia mema. Sante kwa kuwa unajibu kuliko tulivyoomba na kuwaza. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtu wa Mungu, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Unaweza kuachilia sadaka yako kupitia namba ambazo ziko zinapita pale kwenye screen yako, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare ile linki kwa wengine ili neno ambalo limekubariki wewe pia likawafikie wengine. Kumbuka usiku wa leo kuanzia saa 9 mpaka saa 11 tutakuwa na maombi ya watoto. Kumbuka kushiriki maombi hayo, ni ya muhimu sana. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Kumbuka sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.